Ambao tunaonyesha namna tunavyotoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa wetu. Lakini katika siku ya leo tumeandaa kuonyesha namna tunavyotoa huduma ya kumwekea kanyula ama kipepeo mgonjwa wetu. Hiyo kanyula inamsaidia mgonjwa wetu tukimwekea, kama ana uhitaji wa kuongezewa maji tutamwekea kwa kutumia hiyo kanyula, na kama ana uhitaji wa kuongezewa damu maanake tutamwongezea kwa kutumia hiyo kanyula, na kama ana uhitaji wa kuongezewa ya kuwekewa dawa tutamwekea katika hiyo kanyula, kama ni dawa za kupitishwa katika mishipa. Lakini katika kumwekea hiyo kanyula tuna vifaa ambavyo tunatumia ambavyo tumeviandaa kwa siku ya leo ambavyo huwa tunavitumia. Tuna troli ambayo inatusaidia kubebea vifaa vyetu. Tuna gloves ambazo ni hizi hapa tunatumia kwa ajili ya kuvaa, kujikinga sisi pamoja na wagonjwa wetu. Lakini pia tuna tray ambayo inatusaidia kubebea vifaa vyetu baadhi. Tuna kitchen dish ambayo itatusaidia kuweka vifaa ambavyo tumeshavitumia ambavyo vikiwa viko vichafu. Tuna gauze tunayotumia kuwekea swabs ama cotton. Lakini kanyula yenyewe ni hii hapa ambayo tutakwenda kumwekea kwa siku ya leo mgonjwa wetu. Tunatumia syringe ambayo hii syringe tunatumia kwa ajili ya kuvuta maji, kuangalia kama kanyula ipo kwenye mshipa au ipo nje. Tuna tourniquet ambayo inatusaidia kufunga kwa ajili ya kuona mshipa vizuri, lakini pia tuna safety box kwa ajili ya kuwekea zile, kwa mfano kama syringe ambayo tumeshaitumia tutatumia kuwekea katika hii safety box. Wakati huu ni wakaribisho wanaoenda kuonyesha namna tunavyoweka kanyula kwa mgonjwa wetu. Karibuni kwa ajili ya kuwaona pia. Wakati huo anatumia kutakasa mikono kwa ajili ya kusafisha, kupunguza microorganisms katika mikono yake. Anavaa gloves kwa ajili ya kujikinga yeye pamoja na mgonjwa wake. Wakati huo anayemsaidia anampatia tourniquet. Hiyo ndio tourniquet anafunga mgonjwa wetu ili tuone mshipa vizuri. Hapo anafunga tourniquet, anachukua swabu kwa ajili ya kusafisha eneo ambalo anakwenda kumwekea kanyula mgonjwa wetu, anaweka kwenye kitchen dish ama receiver. Baada ya hapo anachukua kanyula anakwenda kuiweka sasa katika mshipa. Hapo ndo anakwenda kuchoma kutafuta mshipa, anaweka katika mshipa mgonjwa wetu. Ili kujua kama kanyula ipo ndani au ipo nje, lazima tuvute. Tukishavuta hapo kwenye mwili wa binadamu tunategemea kuona damu inarudi. Damu ikirudi, maanake tunajua kanyula yetu ipo ndani ya mshipa. Baada ya hapo, hatuamini tu kwa damu kurudi, tunachukua syringe yenye maji tunatesti, maanake maji yakienda vizuri kanyula yetu ipo ndani. Maji yakienda vibaya, kwamba yakigoma kwenda yakavimba hapa mbele, maanake kanyula yetu ipo nje. Hapo amemaliza kuweka kanyula, anaibana kanyula yetu kwa kutumia plasta. Hapo anafunga plasta zetu vizuri, na hapo amemaliza kufunga plasta. Mgonjwa wetu, kanyula yetu ipo tayari kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa wetu kama akiwa na uhitaji wa vitu vile ambavyo nimevieleza hapo awali. Lakini hiyo kanyula tunaiondoa kwa mgonjwa wetu baada ya siku 3. Maanake tunaiondoa baada ya siku 3. Kama mgonjwa wetu atakuwa na mahitaji mengine ya dawa, tutamwekea nyingine ili tu kumkinga na vimelea vya magonjwa.